Aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amekataa kufika mbele ya kamati ya kitaifa ya mazungumzo huko Bomas. Amethibitisha kuwa swala karibu na uchaguzi wa Agosti 9 ni hitimisho lililosahaulika na hakuna cha kurejea au kubishana. Wafula Chebukati ameweka wazi kuwa majadiliano kuhusu kufunguliwa kwa seva za IEBC na masuala mengine yasiyo ya lazima hayatokei kwa sasa. Amewataka walioshindwa katika uchaguzi wa Agosti 9 kukubali kushindwa na kusonga mbele. Nikirejelea chapisho mtandaoni la kenyans.co.ke, former IEBC chair Wafula Chebukati declines to appear before the National Dialogue Committee, terms issues on the 2022 general election a closed case. Wafula Chebukati amefahamisha kuwa suala la kuwachukua Wakenya kwa usafiri na kwenye duru za uchaguzi ni kupoteza muda. Pia amemkashifu Kalonzo na Ichung'wah kuhusu juhudi zao za kumwalika kwenye mkutano wa kamati. Wafula Chebukati ameendelea kushikilia kuwa Raila Odinga alishindwa katika uchaguzi wa Agosti 9 na Rais William Ruto na malalamiko yake mengi si ya lazima. Hata hivyo, haijabainika kwa nini hataki kufika katika kamati ya mazungumzo na kutoa maelezo kuhusu uchaguzi na jinsi ya kuboresha tume ya uchaguzi. Kwa taarifa zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, na zaidi usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.